Kwa upande wako leo nimetoka na bashasha na furaha. Hebu tupe tathmini yako ya mchezo wa leo, wewe kama shabiki kindakindaki lialia wa klabu ya Simba, lakini pia moja kati ya watu ambao wamekuwa mkihamasisha mashabiki kwa ujumla.
Kwanza naomba uzumu hili bango. Hili limeandikwa na moja kati ya mshabiki wa Simba, na hii inadhihirisha ni kwa namna gani mashabiki wa Simba wako pamoja na wachezaji wao na timu yao. Dhumuni la wanamsimbazi na ni kuhitaji kuhakikisha tunawapa moyo wachezaji wetu. Amezungumza mwenyekiti hapa, kuna baadhi ya mashabiki ambao wanakuja uwanjani na kuwatukana wachezaji. Sisi tumesema tutadili nao hao. Aidha uongozi utadili nao ama sisi mashabiki tutadili nao, kwa sababu kama unaona Simba ni mbaya ikipata draw ama ikipata matokeo ambayo hayaridhishi, sisi tunakuruhusu kashangilie timu nyingine. Hii Simba tuachie sisi, tutaishabikia na kuifurahia. Lakini kitu chengine, nipongeze wachezaji, nipongeze benchi la ufundi, nipongeze pia mashabiki wa Simba ambao leo tumejitokeza kuisupport timu yetu. Hongereni sana. Huu ndo ushabiki. Ushabiki ambao hauhitaji kuja uwanjani kwa sababu unashinda. Utakuwa uje uwanjani kuisupport timu. Tujiepushe kuwa mashabiki wa matokeo, tuwe mashabiki wa mpira. Sasa hivi ukiangalia timu yetu ni timu ambayo imetumika kwa muda mrefu sana. Timu imecheza takriban miaka 4, imechukua ubingwa. Timu imeingia klabu bingwa, imecheza hatua za makundi, hatua za awali za makundi na robo finali. Wachezaji wametumika kwa muda mrefu. Timu imecheza kombe la FA, timu imecheza kombe la Mapinduzi. Wachezaji wametumika kwa muda mrefu. Tumetoka hapo, hakuna mapumziko marefu tumeyapata. Wachezaji wameenda pre-season, wamerudi, bado kuna ule unyumbulifu. Kuna mfumo ambao ulikuwepo lakini sasa hivi haupo. Kulikuwa na Miquissone, kulikuwa na Chama, hawapo bado wachezaji wanajitafuta kurudi kuna ule mfumo wao. Kwa hiyo tunawashukuru, wameendelea kuwa wavumilivu na wapambanaji pia. Kwa hiyo mimi binafsi yangu nafurahi kuona kwamba tuna wachezaji ambao wanatamani kuona furaha za mashabiki wao. Mwana Msimbazi popote ulipo, kuipenda Simba kama hujalazimishwa na mtu, ipende kwenye hali yoyote. Binafsi yangu naumia sana ninapoona shabiki wa Simba anakuja uwanjani kwa sababu Simba imedraw siku hiyo, anawatukana viongozi ama wanawatukana wachezaji. Hao sisi tunawaita ni mamluki. Lakini pia wakae wakijua kwamba sasa hivi dunia ya sasa kuna kipindi timu lazima ipitie. Umenielewa? Sio kila muda timu itakuwa iko na moto hivyo hivyo. Kuna timu inaitwa Manchester United. Sasa hivi mara inapigwa goli 5, mara goli ngapi, inarudi inashinda, maisha yanaendelea. Kuna timu inaitwa Arsenal. Ilikuwa gendo kibonde, lakini sasa hivi imerudi, imejipanga, inafanya vizuri. Mbona sisi miaka unajua watu wengi ambao wanakuja uwanjani na kuitukana Simba kwenye kipindi hichi ni wale mashabiki ambao wameanza kushabikia mpira 2006, 2007. Lakini ukiangalia Simba ya msimu mitano iliyopita, Simba ambayo inamaliza msimu iko nafasi ya 5, mwana Msimbazi yoyote anaweza kaona hichi kitu ni cha kawaida. Lakini kama kuna chochote kinaendelea aidha nje ya uwanja na ndani ya uwanja, sisi kama wana Msimbazi kwanza tutapambana kwa ajili ya timu yetu. Lakini pia naamini viongozi wangu sio kama hawayaoni haya, wanayaona na wanayafanyia kazi. Nawaambia wana Msimbazi, sisi tutarudi kwenye mpango wetu, sisi tutarudi kwenye kombe letu. Kombe hili tutalichukua mpaka tuchoke sisi. Yaani hili kombe hili tutalichukua mpaka sisi tukichoka tutajua nani tumwachie. Simba itapoteza mechi, haipotezi ubingwa bro. Yaani Simba unayoiona sasa hivi watu wanaichukulia poa. Hizo pasi wao wanazopiga sijui pasi laki ngapi. Sisi hizo pasi tushapigaga muda mrefu, tushavuka huko. Na nashukuru pia wameiona thamani na ukubwa wa Simba, na ndio maana dabi yao wameweka wao na Azam FC kwa sababu moja. Mtu wao ambaye anaizungumzia timu yao anaujua ukubwa wa Simba, timu ambayo iko namba 12 kwenye klabu bingwa Afrika kwa ubora, timu ambayo imechukua kombe miaka 4, timu ambayo ndio timu pekee ambayo imeingia nusu robo finali karibia miaka 2 mfululizo, timu ambayo imepeleka timu 4 kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo wao wenyewe wanaijua thamani na ukubwa wa Simba, ndio maana wanaona haya kujifananisha na sisi. Simba hawezi kupanana na paka bro. Simba ni Simba. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa wao wenyewe kuitambua thamani na ukubwa wa Simba mpaka wakaamua dabi sasa iwe sio dabi ya wao na Simba, iwe dabi na Walamba UKWAJU. Kwa hiyo tunashukuru, na ile ndiyo dabi yao tumeiona. Sijui umenielewa. Kwa hiyo Mimi nazungumzia kuhusiana na mashabiki wa Simba, tuwe tunakuja uwanjani. Of course tuombe Mwenyezi Mungu, tarehe 19 nitakuwa Mwanza kwa ajili ya kuishabikia timu yangu. Tarehe 19 nitakuwa Mwanza timu itakapoondoka kwenda kucheza na Ruvu Shooting. Kwa hiyo watu wa Mwanza wajiandae kuipokea timu yao kwa bashasha, wajiandae kuwapokea mabingwa mara 4 mfululizo, wajiandae kuisapoti timu yao. Mwanza tunakuja tarehe 19, Simba inatua. Simba hii ambayo watu wanaiona kupiga pasi sijui kufanyaje kufanyaje. Sisi binafsi hizo shida tushamaliza, sio shida zetu. Tunashukuru tuna ambacho tumekipata leo, pointi 3 muhimu, tumeshinda mechi 3, tumedraw 2. Mungu ni mwema, tunasogea mdogo mdogo, yani kama tusogei vile kumbe ndo tunaenda. Yeah.
Na fikiri mtakikamata kilele na kumtoa mtani pale juu.
Sisi hatuna papara. Wewe mtu anatangulia stendi, anatangulia stendi, kaacha nauli nyumbani, nauli nipo nayo mimi. Mimi nikifika, jamani ndugu yangu, unauliza embe kibada, unauliza makofi polisi ndugu yangu.
Wanasema ushindi umepata kwa kuchechemea sana, dakika za maututi kabisa.
Ni sawa, ni sawa. Wao wapate ushindi kwa ambapo sio kwa kwani mwaka jana ilikuwaje? Waulize mwaka jana ilikuwaje? Eh? Wao wameshinda msimu, wameshinda awamu ya kwanza yote wameshinda. Sisi tumepigwa tukadraw. Tulivyokuja ni nafasi yetu tumefanyaje? Pisha njia mnyama apite. Mfalme wa nyika ataendelea kutawala dimba. Mfalme wa nyika ataendelea kutawala namba 1. Tumesema kombe mtachukua, lakini ni kombe la chai, sio kombe hili ambalo sisi tunalitaka. Yeah. Kombe mtachukua, lakini kombe la chai, na mtakunywa kombe la chai pamoja na sambusa zenu za nyama. Sisi tunakula pila makorokoro, pila iliyojaa kila kitu. Ukitaka pila pambanaji, wewe mtu anapiga kichwa ndani ya haogopi mtu eh?
Aogopi
Wewe ndio hivyo, sisi hatuna baya, sisi hatuna tabu, tunaona wanababaika, wanaongeongea sana.
minyamanyama.
Eh? Ujiongezi, wewe unaonaje bwana?
Ile baga ile inaitwa minyamanyama ile.
Isa wanasema bwana, mmechechemea sana dakika za maututi.
Hapana, hapana, hapana.
Ile baga minyamanyama
Timu kubwa, timu bora, timu ambayo kila mechi inapata majeruhi wawili watatu, lakini bado iko makini.
tena kwa maagizo.
Kama ilikuwa ni utopolo kwa majeruhi wa Simba.
Saizi timu hawana.
Sasa hivi washapigana. Alafu sasa ukweli ni kwamba utopolo hawana subira. Yaani wenyewe mistake kidogo tu wanauana pale. Si kwa sababu ya maeneo yao ya utopolo, si kwa sababu ya maeneo yao ambao wanaishi kule, si wasielewi.
Wanajazana sana.
Si kwa sababu ya akili yao ni finyu, wasielewi. Yaani utopolo hawana kabisa subira. Simba kila game majeruhi wawili watatu, lakini game ijayo wanakaa watu wengine.
Na wala
Ukuta ni ule ule, wala huwezi kujua. Sio kama leo. Yaani pale ameingia Kennedy Juma, hata hujui kama yule Enoki yupo au hayupo.
fundi
Yaani hadi uulize, jamaa fulani yuko wapi? Hadi uulize. Kwa sababu ni timu bora. Tumesajili kwa utulivu kabisa. Kwa hiyo ni timu ambayo ina watu wengi. Sasa leo kama leo tumeangalia leo muda huu leo, jamaa bana sana. Ajibu simama. Twenzetu.
Dankanyoni inuka.
Pale kazi yako ni moja tu, ajibu. Kawakusanye, punguza, kusanya, punguza. Kwa hiyo Simba ni kubwa bro. Sasa utopolo hawa wakiumia watu watatu pale au wawili, aibu.
Shughuli hamna.
Kwa hiyo ni timu ambayo ya kijiweni, timu ndogo. Ndio maana wanaongea sana. Lakini tuwajuze kwamba imeingia WhatsApp na Instagram, Yanga hajawahi kuwa bingwa. Sisi ni Simba mabingwa mfululizo mara 4 mfululizo.
Mfululizo.
Na ndio timu ambayo iliwabeba watu hapa. Beba utopolo, beba biashara, beba Azam, peleka dunia. Lakini bahati mbaya utopolo akanyoa airport. Alifanya airport tukamwacha na jeuri yake. Kwa hiyo utopolo tumwambie tu kwamba sisi ni watu ambao hatuna mbwembwe, haturingi, hatujigambi.
Hatuna pressure.
Na ndio maana tunakwambia kabisa ukitaka kujua, ndio maana leo kaja mwalimu wao kaja hapa kuangalia game, kuangalia hawa Simba wana nini? Mbona majeruhi ni wengi afu bado hawafungwi? Huyo Yanga kashafungwa tayari. Kafungwa juzi kidude, takisha ruhusu.
Sharuhusu yule anayekupa mishale
Takisha ruhusu ujue. Tap. Naelewi. Kwa hiyo sasa tuambie kwamba Utopolo katangulia kituoni, nauli ana mnyama. Na mnyama haogopi. Ameongea mwenyekiti hapa kwamba watu wanavaa jezi za Simba. Wapo, jezi Simba inauzwa. Ndio jezi bora inauzika sana. Kitu. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku mtu kavaa jezi katumwa na Utopolo aje hapa aongee ili tu mashabiki wa Simba wanyong'onyeshwe.
wamsikilize.
Sisi watu wa Simba Sio watu wa maskani. Hii timu kubwa, ni taasisi kubwa, timu ambayo iko mjini, mtaa wa Msimbazi, jengo la Simba, mtaa ambao ni bora kabisa, ambao muda wote utaka kuona mwendokasi unauona, lakini ukiwa Utopolo huwezi kuona mwendokasi. Na waandishi habari sisi tunawaangalia tu. Tunashukuru sana wachezaji, wanapambana sana kwa sababu timu ilikuwa imecheza mashindano makubwa, mechi haijapumzika kabisa, yaani timu imechoka, lakini leo hii timu imevua gamba.